Nikirudi nyuma kwenye historia wakati tunaanza, maafisa uvuvi wa wilaya zote tulikaa nao kwa pamoja na kuambia kwamba tunatakiwa tutengeneze FADI kadhaa, na ili tuweze kufanya jambo kadhaa inatakiwa tuanze sehemu fulani. Kwa hiyo wao wenyewe kwa pamoja, sio kwamba sisi ndio tunaamua kwamba tuanze sehemu fulani, kwa pamoja wakakubaliana, pamoja na kwamba mazingira yaliruhusu au mazingira ndio tunavyosema kwamba wavuvi walishaanza kufanya kazi kwa mfano Bagamoyo, lakini wao kwa pamoja walikubaliana kwamba hizi 10 za mwanzo tunazoanza nazo tuzianzie Bagamoyo. Kwa hiyo tunaposema Mkinga, sio kama mimi kwamba ni mratibu wa mradi ndio nasema kwamba tutaenda Mkinga. Ni jambo ambalo tulikaa kwa pamoja tukakubaliana wote kwa pamoja kwamba okay, tunatoka hapa katikati, kwa sababu ukiangalia kama Bagamoyo, tukiangalia coast yetu tunaweza kusema Bagamoyo kama ni katikati. Kwa hiyo baadaye sasa tutakwenda north, baada ya kutoka north tutarudi south. Lakini north ni wapi ambapo tunaweza tukafanya? Tunaweza kusema kwamba tunaenda kufanya Mkinga. Kwa hiyo ni majadiliano ambayo yanatokana ni ushirikishwaji ili na wavuvi waweze kujua kabisa kwamba hili jambo ni la kwetu sisi. Kwa sababu mara nyingi imekuwa serikali labda inaleta miradi fulani alafu inashindwa kuleta matokeo kwa sababu jamii inaona kwamba ni vya serikali. Lakini tujaribu kwamba tuwashirikishe jamii waweze kujua kwamba huu mradi ni wa kwetu, hili jambo ni la kwetu. Pamoja na kwamba kuna watafiti wapo hapa, lakini mwisho wa siku ni kwa ajili ya kuja kutubadilishia maisha yetu sisi. Kwa hiyo ulinzi na usalama wa vile vifaa uko mikononi mwao.
Hivi samaki wana tabia za kufanana, sio kama binadamu kwamba kila mmoja ana tabia yake. Unaweza ukaweka kitu hapo ukiamini kwamba binadamu hiki akikiona atakuja na mwingine asije. Samaki kwa teknolojia hii ambayo mnayo sasa hivi, kivuli kimewekwa pale kwa ajili ya kuwavutia, kukusanyia hao samaki. Ni kila aina ya samaki anaweza kuja pale au kuna samaki maalum?
Asante mtangazaji. Kama ulivyosema, sisi binadamu tuna tabia tofauti.
Na
Na hata kama tukiwa binadamu bado unaweza kukuta makabila fulani yakawa na tabia tofauti. Kwa hiyo pia na samaki na wenyewe wana tabia tofauti. Kwa hiyo wakati naelezea tumesema hata mkurugenzi hapa mwanzo alisema kwamba hizi FADI kuna zingine zinawekwa maji ya kati, maji ya chini au maji ya juu. Kwa hiyo tunapoweka katika maji tofauti, na maana tunataka kuwakamata au kuwavutia samaki wa aina fulani. Sio samaki wote ambao tutaweza kuwavutia kwa pale. Kwa mfano wale samaki wanaokaa chini kabisa, hatutegemei waje wavutiwe na kivuli ambacho labda kiko labda mita 10 au mita 15 juu.
juu.
Kwa hiyo tunasema kwamba tunaangalia samaki gani. Kwa kipindi kile tulikuwa wakati tunapata wazo la kusema tuweke hizi vifaa, tulikuwa tunataka wale samaki ambao ni elezi. Samaki ni elezi nakuta kwamba ni bibua, ni tuna wanaokaa maji ya kati yale, na sio wale samaki wanaokaa chini, kuna kina pono, kuna tasi, esa, hivyo samaki kama hao.
Tasi.
Hivi pono kwa nini kachagua kukaa chini sana? Ni kwa sababu ya huo usingizi wake. Hivi kwanza ni kweli kwamba pono ni samaki ambaye ana usingizi mwingi? Nyinyi si watafiti. Ni swali la uchokozi tu hilo.